What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na leo nimewaletea recipe nzuri sana. Chakula hiki unaweza kula mchana ama usiku. Kama unavyoona hapo, nimechemsha maji yangu, amechemka vizuri, nikaweka chumvi, afu nitaweka na pakti nzima spaghetti. Baada ya hapo nitaiacha ijipike mpaka itakapoiva kama hivyo, yani sivi sana. Baada ya hapo utamwaga maji na kuacha ipoe. Hakikisha uachi maji kabisa kwenye tambi zako. Chukua frying pan lako ama sufuria, weka kijiko kimoja cha siagi. Unaweza kutumia mafuta, sio lazima kutumia siagi kama mimi. Baada ya hapo nitaweka kitunguu maji, nimetumia robo, kilikuwa kikubwa, unaweza kutumia nusu tu, na utakaanga kiasi na kuweka kitunguu thomu kama hivyo. Alafu baada ya hapo utaweka tena hoho, nimekata cubes ndogo ndogo kama hivyo, alafu nitazikaanga na zikishaanza kuiva kiasi tu nitaweka nyanya ambazo nimeblend. Nimetumia nyanya mbili, unaweza kutumia moja kama utatumia tomato paste, umeona. Alafu nitachanganya vizuri hivyo, na ikishaanza kuiva nyanya yako nitaanza kuweka spices. Nimetumia garam masala kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai, pamoja na tangawizi ya unga nusu kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai, chumvi kiasi, pamoja na giligilani kiasi tu. Kama hutopendelea spice yoyote ambayo nimetumia hapo, sio lazima kupikia, unaweza tukaacha. Afu nitaweka maji kiasi kwa ajili ya kutoshea paste kwenye tambi zetu. Umeona, utawacha nyanya zako zijipike, alafu nitaweka sukari kidogo tu kwa ajili ya ku balance taste nyanya zile chachu. Umeona, nita balance tu kidogo, sio lazima kuweka sukari. Na nitaweka sasa tambi ambazo zishapoa, nimetia tu nusu, sijapikia zote zile tambi ambazo nimepika kwenye ambazo nimezichemsha. Unaweza kupika nusu kama mimi hapo, zingine nimeziweka kwenye friji. Kama unavyoona hapo, utachanganya vizuri na kuziacha zijipike, na tambi zako ziko tayari, utaweka katika sahani. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe, like, na nawatakia siku njema. Bye bye.